Malimwengu yamejaa dunia, malimwengu yamejaa dunia, dunia imejaa malimwengu. Sasa kati ya dunia na malimwengu kujaa dunia, gani ndio iko imefanya nini? Lakini anyways, wacha tuyapate tu.
Malimwengu.
Aya, ukistaajabu ya Musa utasikia Firaun. Leo hii jamani, wacha nikwambie jambo hapa. Kuna mwanamme ambaye ameweza kugundua, jamaa aligundua kwamba mkewe ambaye alisema kwamba anaenda kazi Saudi Arabia, kazi huko Greener Pastures, kumbe hakuenda huko Saudi Arabia. Mkewe alienda Mombasa, yeye alienda 001, na alikuwa amesema yeye yaenda Saudi Arabia kazi, eti sijui kuna agent amemuita huko kazi, yeye atakuja na hela, atafanya sijui nini. Akamwambia mume wangu, siona tu jinsi hali ilivyo hapa nyumbani, hata wewe mwenyewe ukiangalia, Ukiangalia bwana, mambo hayako sawa, kipato cha chini, unahangaika. Ningependa nikusaidie, nimepata kazi Saudi Arabia, naenda ng'ambo miaka kadha. Kwa hivyo jamaa aligundua kwamba mke wake aliyesema kwamba yuko kule Saudi Arabia anafanya kazi kule, alikuwa Mombasa, na si kwa tu Mombasa, sijui ziara nini nini, alikuwa huko na jamaa mwingine. Nikisema jamaa mwingine bwana, unaelewa. Kwa hivyo yasemekana kwamba jamaa aliweza kubainisha ukweli baada ya kupewa umbea na jamaa wa tuktuk, akamwambia kwa hivyo ilikuwa hivi na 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 hivi. Kwa hivyo sema bwana, juzi nikaenda Mombasa na kuangalia inakaa namna gani, kuona hivi bwana, kaona mtu anafanana na mke wako, kuona mtu anafanana na mke wako. Nikamwita jina, akashtuka sana, wajua. Sasa ikabidi vile aliambia huyu jamaa, huyu jamaa naye akafanya aende pia angalie mahali ambapo jamaa alimwambia sana sana huwa anamwona mke wake ambaye yuko Saudi Arabia kwa mabano. Sasa kwenda pale bwana, jamaa kaona ukweli, huyu jamaa hakumdanganya, mkewe hayupo Saudi Arabia. Alimwona akiingia kwenye nyumba fulani pale ya ule jamaa ambao wanaishi naye. Sasa je, ambacho mimi najiuliza na nashangaa sana, walimwengu wenzangu, mbona umdanganye mume wako wewe? Unaenda sijui wapi, kumbe wewe unaenda zako. Kwa hivyo huyu hapa alidanganya jamani, sema bwana yuenda kazi, na kuna wengine wanapenda kudanganya, oh tunaenda chama, oh sijui tunaenda wapi, kumbe wana mambo yao. Security agenda, yeah, security agenda. Kuna zile ajenda zao fiche fiche vile. Kwa hivyo dunia ina mambo sana. Hivyo sema wewe unaenda kazi Saudi Arabia, kumbe mtu aenda Mombasa. Uongo, uongo. Yaani watu wanapenda dhambi sana jamani, eh? Watu wapenda sana dhambi, waongo, eh? Vitu wanafanya vibaya. Yeye inasikitisha sana. Kwa hivyo wanaume, wewe ukiwa huyu mwanaume ugundue kwamba ni hivyo, unaweza fanyaje? Wanaume, ugundue kwamba mkeo alikudanganya anaenda kazi, kumbe hajaenda kazi, alafu ifahamike kwamba yuko mahali fulani na mtu mwingine, utafanyaje? Mwanaume, wewe utafanya namna gani?